Naam, hali gani ndugu mtazamaji wa Sajoka TV na hasa mfuatiliaji wa soka la wanawake Tanzania. Tupo katika nyakati ngumu kidogo hasa katika soka la Tanzania, kipindi ambacho tumeondokewa na mwanamichezo mashuhuri, mtu ambaye amehusika katika kulea na kukuza vipaji kwa wachezaji mbalimbali wa kike na wachezaji wa kiume, ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Alliance School, ambapo hapo hapo Alliance School kuna Alliance Girls ambaye inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Niko na coach wa timu ya Alliance Girls, huyu tunamuita Master Sulu, Coach Sultan. Coach, kwanza poleni sana kwa msiba mzito ambao Alliance mmeupata, lakini si msiba wa Alliance peke yake, ni msiba wa taifa la Tanzania.
Kwanza nashukuru sana na pia asante sana kwa pole ambayo unanipatia. Tumeondokewa na mtu ambaye ni muhimu sana kwenye taasisi yetu. Tumeondokewa na baba, tumeondokewa na babu, tumeondokewa na kaka. Tumeondokewa na kila mtu ambaye unaamini katika hii soka ya Tanzania na mchango, basi ni mtu mmoja muhimu sana na mchango wake ni mkubwa sana kwenye soka letu la Tanzania na pia kwenye soka la kina mama na kina dada, naye ni mtu muhimu sana. Kama timu ambayo ipo kwenye ligi kuu ya wasichana Alliance Girls, basi ni mtu muhimu sana ambaye tumeondokewa.
Zaidi ya mara moja wamekuwa Alliance School, Alliance Girls wamekuwa wakiamini katika kutengeneza vipaji kwa wachezaji. Wewe binafsi maisha yako ndani ya Alliance pamoja na marehemu, sasa tunatumia jina hilo Bwile, yalikuwaje kipindi ambacho unaanza kujiunga na Alliance na mpaka sasa?
Mimi nina muda mrefu sana kwenye Alliance, nina takriban miaka 9 mpaka 10. Kwa hiyo nimemuelewa Bwile tangu hatua za awali ambapo ananichukua miaka mingi 10 9 iliyopita. Bwile alikuwa ni mtu wa watu. Bwile alikuwa ni mtu anapenda kazi, akiona, anapenda vijana, anapenda watoto. Kwa hiyo Bwile alikuwa ni mtu mcheshi, mtu mstaarabu, mtu mpole. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana. Na katika vipaji, Alliance hiyo ndio ilikuwa tuseme ndo wimbo wao, ilikuwa ndo kitu ambacho wao wanakiamini kila siku na kila mara na wakati wote. Kwa hiyo katika vipaji Alliance mpaka kesho, hiyo ni sera yao kuibua vipaji kutoka chini kwenda juu. Kama mnajua Alliance wamepita vijana wengi, wamepita mabinti wengi ambao wengine wapo ndani, wengine wapo nje ya nchi. Wote hao wametoka kutoka katika Alliance. Kwa hiyo hiyo ni sera ya Alliance katika kuibua vipaji na Bwile alikuwa anaisimamia. Sometimes ukimletea mtu overage anasema kwamba huyu bwana hatokaa muda mwingi sana. Kwa hiyo alikuwa anataka mtu ambaye atakaa muda mwingi, anataka mtu anapenda kusoma, mwanafunzi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sera ya Alliance kwa ujumla.
Okay, sawa, nikushukuru sana mwalimu.
Haya, asante sana.
Bana, huyo ni Coach Sultan Master Sulu, coach wa timu ya Alliance Girls ambaye wako hapa jijini Dar es Salaam na hivi karibuni wanataraji kusafiri kuelekea mkoani Mwanza kuendelea na taratibu za msiba mzima wa mwanzilishi wa taasisi ya Alliance School, Alliance School Academy. Nikukumbushe kwamba Alliance School wametoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wakitumikia timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars kama kina Aisha Masaka Hamis, kina Enekia Runyamila Kasonga, Esther Mabanza na wachezaji wengine kama kina Aisha Juma Mnunka ambaye amekuwa ni top scorer wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu wa 2023 2024, na wachezaji wengi ambao wamesambaa katika taifa la Tanzania wametoka katika kituo cha Alliance.